Hayawi hayawi huwa hure nyama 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 Bobo Actress Show nyama. Yes, tuko hapa tumekuingilia. Oh my goodness, it's yet another week we get to catch up with you guys. Mmekuaje? How have you guys been? Me, I have been mwecheche, nimekuwa mwecheche. I have been a elite, eh? And I'm your host for today, Milka Wamboi, aka Bobo Actress, and I'm excited to host you guys today on our show, Bobo Actress Show. And of course, if you have not subscribed na umefikia kipindi hiki hapa hivi, please, I request you to subscribe for good vibes and entertainment. And of course, if you're a returning subscriber, nakubuyia kitu. Just say me I'm a returning subscriber hapo kwa comment, and then uniambie iko wapi ile kitu yangu yenye uliniambia utanibuyia, ndakubuyia kitu. Anyway guys, I welcome you to our show today. Today we have a great show lined up for you. Ya kuambia hii nyingine mwecheche, yani ma stories ni moto moto. Remember, Bobo Actress is a show that brings you a roundup of news that happened in Kenya, outside Kenya, international news, local news, yani news zote that cut across the world, and also entertainment news, celebrity news, and any kind of news that made it to the headlines, political news, any kind of news, hata unaweza kuwa news, eh? And we talk about you on this show. I welcome you to our show today, and I cannot wait to host you. Oh my goodness, on my immediate right is my one and only super duper award winning model, whatever, handsome boy, home and away. How Macharia!
Ah, all right. Barabara kabisa. Kipindi ni kwenye ma introduction.
Za.
Nakuja kujipata jitu kwa jina R, ma, R, ma, R, Masha.
Ah,
Tukiingia moja kwa moja na kusema ya kwamba wiki yako imekuwa vipi?
Imekuwa poa. Hiyo nini ya DJ Afro imepotea somewhere hapo. Lakini wewe unaweza mcopy. Kumbe unaweza mcopy hivyo vyote.
Oh, kabisa.
Guy, acha niwaambie, acha kwanza nikwambie Masha, you are such an amazing host. I appreciate you, co-host. Siku moja keep holding me down. Sijui unakwanga ukiona nini, but hiyo kitu unaonanga.
One day Tulianza kuona kitambo.
Endelea kuona because siku moja wewe kitu nitakufanyia.
Tulianza kuona kitambo.
Kitu nitakufanyia.
Ukikuja kwa ile nyumba yangu tunaona kila kitu. Tulianza kuona kitambo. Tunapata 300, tunagawana 130 130.
Bora tunakula buns.
Tunakula buns.
Na sasa hiyo uko na
Sasa hizo sifai kukula. Nyumba ya
Oh my Macharia, huyu mtu wangu tumetoana nayo mbali sana. Sana sana kama Choo ya huko nilikuwa na complain ya tu Masha sana shangata nipeleka wapi na hiyo ndio iko.
Hadi uko unaenda choo ya huko. Hata wewe kwenye ulikuwa choo ilikuwa nje.
But yetu ilikuwa mzuri. Unajua hujai kuja.
Sasa choo yenye ulikuwa unaenda ile yenye ilikuwa inafungwa. Kuna choo ilikuwa pale kwa kona ilikuwa inafungwa.
Acha kunikumbusha. Anyway, you have been an amazing co-host. Unajua saa ingine naangalianga, I go through our hizo videos tumefanya, Selena edit. Director, some tissues, please. Ah! Oh, and this guy is amazing. Imagine amekuwa hapo consistently from show episode 1. Sahii tunaenda hii ni ya 49, next week tutakuwa na ya 50, and hiyo nasikia ni kama ni achievement, and he has always been there. Na hajai fanya madharau.
Nafaa kwenda sherehe.
Unataka nikupeleke sherehe? Niambie tu, just tell me as a co-host, what do you want me to do for you on that day? Juu by the way naku appreciate from the bottom of my heart.
Peleke sherehe. Peleke sherehe weekend.
Nikupeleke sherehe weekend? Wapi?
Nini? Ni wapi kwa karibu na kukuja huku kwako? Triple X.
Triple X. Sasa tuta hiyo siku ya episode 50, from there I owe you a sherehe. I owe this guy a sherehe ama outing.
Kuna moja mbele.
Kwa sababu he has been so amazing na namu appreciating sana. Yeah. Sasa huyu angekuwa Solomon, ile siku Mungu anamuuliza what do you want? Huyu vitu angechagua. Nakwambia hata tungaikuwa na Solomon hii dunia.
Buy TV basi.
TV ni kutolea wapi? Ushasema sherehe. So guys, today unataka nikupe pesa ya sherehe?
Sio pesa ya sherehe unipe.
Ulikuwa uende sherehe ya pesa ngapi?
Around 5K.
5K.
Si ni bia kadhaa.
Nitaamua hiyo siku guys, nitamwambia hiyo siku vile kutaenda, and especially akikuja tu sasa tu tukamilishe hiyo episode 50, more episodes to come. Na nasemanga hii ni effort poa sana kwa sababu we don't shoot every day, na sasa tuko episode 50. Unaona?
So tumekuja wa 50 50 ni siku ngapi?
50 Umekuja kwa mwezi. Kwa mwezi unakuja mara nne na ziko 50.
50 Miezi 4.
Tulianzia 8 months ago, hata inasemanga sijui 8 ama 9 months.
8.
Yeah, imagine. That's how much.
8 months.
Yeah. And I appreciate you so much for that.
Na sina TV.
Achana TV, TV yako ilifanya?
Ile
Je, ile baridi ilikuwa imeingizanga?
Zi ukumbuki aya ni wimbo gani nilikuwa naona ya ni wimbo gani nilikuwa na kuna wimbo tulikuwa tuna watch ikafika ile part sijui anasemanga nini, TV nayo ikazima.
Ikazima na ikazima.
Ika blink hivi.
Na haijaiwaka tena.
Inawakanga inaanza kukaa mchele, lakini iko kwa fundi.
Itakuwa sawa. Alafu nilikuambia ikifika tu time ya kuupgrade ina what, lazima.
55 inch tua hapo na sound bar.
I know.
Na fridge.
So, yeah. So umekuaje kwa wiki?
Umekuwa poa, sija shave.
Unajua ni it's a blessing. Kwa nini hujashave?
Nataka kuchange kinyozi.
Na huyu kinyozi, kama hata wewe ni umekuwa returning subscriber, utaangalia hii show kila saa Masha anataka kuchange kinyozi. Mpaka karibu siku nyingine tufanye TikTok tukiulizia nini kinyozi mgani anaweza kuwa ananyoa Masha, kwa sababu at this rate it is now becoming something serious. So kama uko hapo na unaweza nyoa huyu kijana, hebu mDM na ukuwe consistent juu kinyozi wake mara ako ushago, mara ako home and away, hata sielewangi, but it's na nasianga ni kama ile yenye you cannot cheat on the barber, ama unaweza enda kunyolewa venye unyole yangu.
Unajua mali umezoea unaendanga tu unakaa.
Unakaa, alafu unamtrust.
Pale pengine unaweza kumwambia unaona hii cut kichwa yangu inakuaga kombo, usilalishe hivi.
Ah!
Ndakaa hivi. Ango ya side mirror.
Ango ya side mirror. Alafu kulikuwa na maandamano. Ndio nasema it's a blessing to see people.
Wewe uliandamana?
Even after maandamano. Unajua watu walikufa.
Wewe uliandamana?
Mimi sikuwa, nilikuwa, but niliandamana online.
Mimi niliandamana, naandamana nini na sina gari.
Lakini hizo ni issues zinaku affect. Juu ya hiyo matatu, kama sasa hii fare yako itapandishwa.
Aje. Ni fare expensive ama ni wewe una pesa?
Alafu pia maisha itapanda.
Ni maisha mzito ama ni si hatuna pesa?
Ni pia wewe hauna pesa.
Sasa hii simu tuseme ni buy 40K.
Na kama
Ni hii simu ilikuwa ya cheap ama ni mimi nilikuwa na pesa?
So wewe una feel like hiyo maandamano ingefaa ku take place?
Kila mtu anaandamana kitu inamsumbua.
So mimi na feel like hiyo, unajua kuna siku mafuta ishaipanda alafu vitu zilipanda.
By the way, ina affect. Ina affect.
Ina affectingi sana mpaka unashangaa.
Hadi stima imepanda bei.
Kila kitu imepanda. Hey, ilikuwa mbaya. Ndio nasema it's such a blessing kuona mtu kwa hiyo wiki even after maandamano. Watu walikufa. Watu walikufa.
Kuna country cheaper tunaweza enda kukaa.
Si hata ni Cameroon ama ni Comoros? Kuna country inaitwa Comoros? Kunayo? Kunayo? Si niliona pia walikuwa wameandamana juu ya hizo fuel prices, alafu ikanini, ikabidi gava suspend. Sio sisi tu. So
kuna country cheaper tunaweza enda kukaa.
Hakuna cheaper, and then pia life inaendanga ikichange hivyo tu pole pole. But anyway, welcome na tupe show kwa sababu wewe ndio uko hapo.
I start. Wacha ni start. Na start na mtu ambaye anaitwa Bibi ya Magix Enga. She came out and said, "I thought we were friends," says Magix Enga's ex-wife, claiming the singer's current wife acted as their marriage counselor.
What? What?
Guy.
Aligongewa kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye mnakula naye mnacheka naye, kumbe mwenzao anaona alikuliwa.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Woo! Ah, gai, gai, gai. Adui yako kucheka naye kumbe ni kikulacho Kuliwa kuliwa. Guy alikuwa marriage counselor wao. Basi yeye ndiye aliwa counsel against each other. Akina vile huyo bibi ya Magix Enga alikana Magix Enga. Si Magix Enga ni mwenye alikuwa ana relapse na alcohol. Sasa si aliacha huyo wa kwanza.
Marriage counselor wao ndio sasa bibi ya Magix Enga. You counselors, you are counseling people's marriages.
Jesus.
Jesus.
Crickets.
Muavoid.
Wewe unaweza do?
Sijui kenye naweza do, lakini hiyo sio poa. But pia unaweza pata walipendana pia, marriage counselor walipatana kwa hizo harakati, wakapendania kwa hizo harakati.
Ni kama
You can never jua vile utapatana na destiny, anaitangwaje, soulmate wako.
Kama magic, ni kama marriage counselor alikuwa anaongea vitu zina make sense.
Eh, akaona hapa ndio nafaa kukua.
Kiongea kwa.
By the way, hakuna mtu ako in charge ya venye atapatana na soulmate wake. Although kama ni mimi ingeniuma, but wa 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 in the wa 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 in the wa.
Far, far.
So guys, tukae mbali na matabia kama hizo na marriage counselors.
Marriage counselors.
Na pia ukiona mtu anakucounsel against kuachana na bibi yako mwenye amesimama na wewe through thick and thin,
Jua huyo ndio bibi yako.
Mwenye anakucounsel against.
Kwa cancel marriage.
Huyo Huyo eh?
Wewe mwenye anafanya marriage council, jua huyo ndio bibi yako.
Kwa nini ujue ni yeye na bibi yako?
Mbona mnamwambia yeye?
Oh, mbona mnamwambia yeye ndio bibi yako?
Sasa yeye ndo anajua kubehave. Anasoma hiyo marriage yenyu.
Yeye ndio anajua kubehave venye huyu anataka bibi.
Sasa sasa huyo ndio nini?
Hai, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza nimesahau.
Yeye ndio rafiki yao. Yeye ndio rafiki yao.
Nimesahau na ilikuwa tu inahusiana na marriage. So guys, marriage ni institution ya watu wawili. Mkileta third party, mnaona ile mambo inawatendekea mkileta third party. So during that week kumekuwa na mambo mingi sana, especially ilianza na fuel price hike. Ikakuja sasa to strikes za matatu na ikakuwa mbaya sana kwa sababu matatu and public transport na private transport wakasema, private transport ni akina taxi, Bolt, akina nani, wakasema wataenda kwa barabara until hiyo mafuta imeshikishwa bei. So kukakuwa from Monday hakuja kuwa na transport yoyote, so wakaenda huko kuandamana nini nini, watu wakaandamana. So hakukuwa watu wakienda kazi unaenda mguu. But now it was so bad because unajua maandamano inaletanga a lot of chaos and a lot of bad things. Kuna huyu mse alichomewa hii gari yake yote hii Trailer yake, na anaitwa Honorable Paul Biego.
Trailer.
Hadi alikuja akaandika, "Imagine the sheer heartbreak of watching years of your life's work vanish in a single moment of lawlessness. Because of the lawlessness during today's uncalled for, underline uncalled for maandamano, my truck worth 20 million shillings was completely destroyed in Naivasha simply because the perpetrators identified that it was from North Rift, as it had just safely delivered unga from Eldoret to Kanini Haraka wholesalers. This is just not a truck. It represents years of sleepless nights, relentless sacrifices, and honest hard work. What's more heartbreaking and deeply unsettling is that there seems to be a coordinated active targeting and monitoring of vehicles and trucks from the North Rift in the ongoing violence." So in short, huyu mtu Alipangiwa.
Alipangiwa.
And then anasema because of the uncalled for, yani that was, yani hakuwa kunafaa kuwa na hiyo maandamano. So
Hata wachana story ya maandamano. Mbona unachoma gari ya mtu? Aya, ukishaichoma mafuta itashuka bei.
Anachoma juu wamesema hakuna gari yote inafaa iende. We kama unaweza afford gari na sisi tunapigania haki zetu, we unataka kutuonyeshaje? Juu uko kwa
Ushaona watu wa Karen wakidemonstrate? Ushaisikia ati kuna demonstration?
But hawa wafinywi na maisha juu hao wako na pesa. Sasa huyu mwananchi wa mdogo mdogo ndio anasikia pinch na hana pesa na life inafaa ikuwe manageable.
Sasa ndio una pesa unichome gari.
Juu ilikuwa kwa barabara na wamesema hakuna gari inafaa kuenda hiyo siku.
Kwani hiyo ni PSV?
Ndio wapigani ifai kuoneshana ati yeye inaweza. Kuna mtu mwingine hata aliandika hapo kwa comment ati what of us who can manage the transport, na mnasema kutakuwa na transport kesho. Akaambiwa book ndege, si kuna pesa.
Kwani mafuta ya ndege ipandangi?
Hata ilipanda, nasikia ilipanda, si book ndege.
Mafuta ya ndege?
Eh, nasikia ilipanda but sija confirm hiyo story, but inapandanga. Sasa kama uko na pesa sana ange transport. Sasa watu hapo kwa comments ndio walikuwa nasema, oh, sasa huyo mmoja, kuna huyo mmoja aliambiwa apande ndege kama anasikia watu wafai kuandamana and all. But sasa hizi maandamano, tunaona ile gari ilichomwa Hapo Githurai ati juu ilikuwa na UDA stickers.
Pogedo. Scarf.
Alikuwa na scarf ya UDA.
Bwana ya mtu ati alikuwa na ile scarf ya UDA. Tu alikuwa ile yeye huyo toa kakitu upite akachungulia ndani. Akaona nini ya UDA.
Hiyo ndio ilifanya wakachoma. Hey, je. Hata on that note, unaona ule mama mwenye alichomwa juu ya kuchora tattoo? Si unaona alikufa? Tattoo ya Ruto.
Juu ya hiyo.
Alirushiwa petro.
Kaina unajua alikuwa Mwiki Kasarani.
Kai, kumbe nyama ya mtu inatokanga kama nguo hivi na peel.
Hey. Hii, akiwa mama alikufa na uchungu. Sasa mbona watu wachome mtu?
Kwani kuchomwa hivyo inaweza fanya ukufe?
Ndio ninashangaa kwani ilikuwa imeingia ndani. Ndio ninashangaa. But unajua sisi tunaweza ona ni kama ni hivi tu. Juu si alikuwa anaongea.
Hadi anasimama.
Si tunaweza ona ni kama ni hapa tu, lakini maybe mwili ilikuwa too serious. It was bad. Na sasa mimi nasemaje? Sasa hizi ni nini? Hebu imagine watu wanachoma huyo jamaa amechora UDA. And then hawa watu wa UDA waamue pia kuchoma wenye hawasupport UDA. Sasa tutakuwa kwa country gani?
Mimi naenda Ocha.
Eh? Ocha si hata huko kuna mtu wa UDA.
Haina shida.
Na kuna mwenye ako against UDA.
Unajua uzuri pale lugha ni moja.
Lugha moja tuseme hata hiyo lugha mumekuwa divided na hii political.
Wewe utajua aje mimi ni wa UDA?
Si sasa wakisema kama hivyo ndivyo tunachomana, waseme wanakuja kuchoma. Si unaona like hakuna essence ya kukuwa na political hiyo division. Sasa hatufai kupigana sisi. Sasa mbona mnachoma? Unajua hata kenye inanikasirisha, huyo mama ako na watoto. Sasa amewaacha hivyo. Juu ati amechora, si uachane na mtu wa support, mtu anataka kusupport. Yeye ndiye anajua kwa nini anataka kumsupport. Ah, mimi nilisikia vibaya sana juu ya hiyo story. Saa ingine sisi tuna behaving aje. Na unajua ni vibaya sana kubehave hivyo, especially sa political things. Ni vibaya sana juu inatakingi dakika moja unajipata huku ni vita vita, tunachomana. Ukikuja ukinipata unanichoma, wewe na wewe unasikia kwenda ku revenge, unaenda unachomana.
Kwa unaenda unachomea mtu mwingine.
Eh, sasa hawa watu wa UDA waseme wanataka kuchoma watu wenye sio wa UDA. Tutakaa aje?
Kenyans grow up.
We grow up na tena huyu mama ya mtu. We are beyond political things.
Nafika mahali tukue beyond repair.
Na sisi tuko democratic country, meaning mtu anaweza amka achore mtu mwenye anataka. That is democracy. Hivyo ndivyo inamaanisha. This is so bad. And Ruto alisema watu hao wataangaliwa wenye walichomwa, huyo wenye walimchoma, na I hope hata wapelekwe ndani juu because sasa huyu ni mama ya mtu, mmekatiza maisha yake juu ya kuwa na opinion yake ya kiongozi mwenye anataka. Na sasa saa hii hadi amekufa, kuna watoto mayatima wameachwa mahali. It is so bad, it is so irresponsible of us Kenyans, kama as a country that we have been there before and we got lessons, we learned. We cannot go there because of political things. Also, hiyo story ya maandamano, kuna watu walikufa, mi niliona kwa news kuna watu walikufa, Kushutiwa.
Shutiwa.
And ukiangalia ni watoto wadogo, ni mayouth walichomwa, na it was really bad. It was asi walichomwa, walishutiwa na wakakufa. And let's be vigilant. I know kuna the call of maandamano, lazima tuandamane, but pia let's do it in responsible. Unajua pia nyinyi, unajua nilikuwa naona kumbe maandamano, kumbe kukakuwa na lawlessness, hivyo ndivyo kunaweza kuwa. Nilikuwa naona watu wanaibiwa. Mtu unaenda tu hivi, hao watu wanajifanya wanaandamana, wanakuja wanakuvamia hivi, wanakuibia.
Ndio. Nalala mteja.
Wanakuibia hivi na hakuna kitu unaweza fanya, na ni mchana.
Na uko shughuli zako.
Kumbe ndio maana nini inaitwaje? Kunafaa kukuwe na kusikuwe na hizo vitu kama maandamano. Hiyo instability si poa. Unaibiwa hata kama ulikuwa unaenda unatembea mguu ukienda kazi, hauna Eh, supa inaibiwa, Hauko secure.
Supa inaibiwa. Duka.
So sile maandamano imekam, hey, let's be vigilant. Na pia tuache.
Mimi naioneanga tu online. Sisi toka kwa hiyo nyumba.
Kuna siku itakuwa ni shida zinakuhusu, utatoka hiyo nyumba. Usiwahi, don't ever judge watu wanaandamana.
Ni sawa.
That's the point. Saa hii hivi sijui gava iseme nini kuhusu digital, utajipata huko ukiandamana, utaandamana sele vitu zina wewe ndio zinakuguza. So hata watu waandamane ni haki yao. Eh, na ni vibaya sana sele watu wanaandamana alafu watu wengine wanakuja kuiba, ndio maandamano inakaa vibaya, na watu wanaenda kufanya maandamano ya amani. It's so bad. Haya, tupe hiyo ingine.
Mama ya ilikuwa inaitwa Coco na Chanel. She came out and said, money is the last thing she looks for when dating. Says genuine feelings matter more.
Nani huyo sasa?
Vera Sidika. Kumbe Vera hapendi pesa. Wewe unaangalianga nini?
Pesa lazima ukuwe nayo. For her, for pali yako anaweza sema hataki pesa kwa sababu already yeye amesha kafunga. So sasa yeye ako genuinely looking for love. Yeah.
Wacha wewe.
Sasa hizi ashakafunga Vera Sidika.
Alisema is the last thing she looks
for. So yeye ako allowed kusema hivyo.
Nani amekuambia?
Kwa sababu anaweza sema juu yeye ni Vera na amekafunga.
Kwa hivyo sasa naweza mpata.
Sasa unaweza mpata bora uko na genuine intentions.
Bora tu niko genuine.
Bora tu uko genuine.
Hey.
Mimi you need to have money so that tuelewane on that note because it is Money.
You need to have what? Ndio?
Tuelewane on that note.
Umesikia hiyo joke umesema?
Eh. It's not a joke.
You need to have money.
Usipokuwa nayo si mimi niko na yangu.
Msichana siku hizi. You need to have money tuelewane on that note.
On that note.
Eish!
Eh. Kwa sababu usichekeshe mtu na unaona mnatuzalisha mnatuacha. Eh? Sinaona mnatuzalisha mnatuacha alafu mimi nikuje hapo nikuje kung'ethia.
Who hurt you?
Nobody hurt me. Kwani kusema you need to have money ni I'm hurt? Eh?
Is everything okay at home?
Yeah, very much okay. You need to have money.
So, Na kama niko nayo na nakumistreat.
Where is the money? Oh, that's on you kwa sababu pia mimi nitakuwa na yangu. I'll be having my money, so nitakuacha na mistreatment zako. Wewe ukuje kunisaidia na kitu na pesa yako. You just need to have it for your kids. Juu sasa on that note, yeah, for your kids, it's not for me. And talking of about kids, Nadia Mukami and Arrow Bwoy announced separation. Nadia Mukami came out to her Instagram account and she wrote on her stories, postpartum and heartbreak. Over the past few months, I made the difficult decision to go separate ways with my partner. This has not been an easy journey for either of us, especially because we were not only partners in life, but also parents to young children who mean the world to us. As a mother, this transition has affected me deeply, emotionally, mentally, and personally. Balancing motherhood, healing, work, and public life while trying to remain strong for my children has been one of the hardest experiences I have faced. I have hoped and prayed that this thing would have been different for the last 1.5 years as we have been on and off. Being a lady that always wanted family, I fought so hard, but I guess I lost battling postpartum, a new baby, a failed relationship, a toddler, public image, business and career should be added in a million ways to die. Anyways, despite the changes in our relationship, we remain committed to co-parenting with love, respect, and maturity for the sake of our children's well-being and future. They deserve peace, stability, and unconditional love from both parents. Thank you to everyone who has continued to support me through the beautiful and difficult moments of my life and career. With love, Nadia Mukami. Ni kubaya kwa kina ndoa.
Akina ndoa kumekuwa na mafuta ya kuteleza.
Ni watu wanateleza.
Wameteleza nje ya mapenzi.
Umesikia reasons ama amesema vitu mingi?
Postpartum inakuanga nini?
Ile yenye ukishazaa unakuwa na stress yako. Unajua hujai kuwa mama before, so unakuwa na hiyo stress ya kuadjust. Maybe mtoto analia, anakustress, uko tu stress kuko in that situation ya motherhood.
Sasa hii ni kazi gani? Unaanza kushindwa.
Hivyo unaanza tu kusikia madhogodhanio. So during hii place, hii postpartum ndio alisuccumb to hiyo, alikuwa na fight for so long, but sasa for the marriage, but sasa juu kwa situation kama hiyo akapata amefail, akasuccumb.
What was the husband doing kwa hiyo situation?
Yeah, mi sijui hiyo situation.
Alikuwa anamsupport aje ama alikuwa anamuencourage aje?
Yeah, so it's so unfortunate that imeend marriage. So mbona unadhani marriage kama ya Nadia Mukami imeend?
Sasa amesema ni postpartum.
Si postpartum. Hebu sikia, amesema during hiyo postpartum, yani amekuwa akiface postpartum na heartbreak. Yani amesuffer zote once.
Heartbreak ya nani?
Si heartbreak ya kuachana na Arrow Bwoy. Si ameachana na Arrow Bwoy?
Kwani
Na aliachana na yeye during akiwa na postpartum. So alikuwa na suffer postpartum together na heartbreak.
Kwa hivyo alikuwa anashindwa, kuna mwanaume hapa anafaa kufurahisha, kuna huyu mtoto. Hiyo ndio postpartum.
Alafu anasema relationship yao imekuwa on and off for the last one year.
Sasa ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio sababu.
On and off.
Lakini sasa kwa nini kuwe on and off? Nini nafanyanga relationship inakuwa on and off?
Lazima tujue both sides of the story. Akuje akae hapa watuambie.
Watuambie.
Huyu alifanya, huyu alifanya.
Huyu alifanya.
Sasa ukianza kusema huyu ndiye anakaa alifanyia huyu.
Kwanza unajua hapa anasema ati being a lady that always wanted a family, I fought so hard but I guess I lost. So alifight so hard for the family.
Ni kama alikuwa na fight so hard na Mwenye anapiganiwa ko.
Ako tu hivi aoneshi nini. Guy, mi sijui waambie. Mi naadmireanga vile DJ Mo alipigania ndoa yake. Unajua pia yake ilikuwa imeenda. Alipigania, mi na nisemanga saa zote na saa zote nitasema mwanaume ndio upeana direction ya life ya familia yake kwenye inaenda. Sasa huyu Arrow Bwoy akirushika tu na huko nje na kae tu na huko juu, kama yeye ndiye alikuwa anapeana hard time akifightiwa na hafanyi kitu. Yeye akuja aunganishe familia yake na ajue kwenye anaipeleka. Sasa ameiacha hapo, anaachia nani? Sasa yeye Imagine vijana.
Ana watoto tu.
Sasa amemwachia hapo, ameenda yeye zake. Sasa ameenda wapi? Unajua it's not making sense. Eh?
Co-parenting.
Ah, co-parenting. Kwani mko mnakuja ku co-parent? Sio ndio ingekuwa nini ya kwanza. Ni vibaya sana kukuja unazalisha mtu and then we unaamka unaamua ati the relationship is not working. Work it. Mi hapana, mi na I hold accountable men. Kwa nini wewe una lead familia yako kwa kusambaratika badala uilead kwa umoja? Uacha kujifanya wewe si man. Eh?
Kwani mimi niko na postpartum?
Si uambie Arrow Bwoy hapo wawache akina men wenye wako na tabia kama za Arrow Bwoy.
Si alipiganiwa, labda kupigana ikakataa kupiganika.
Ah. Hapana, waambie waache tabia, kwa sababu sasa wewe sasa ameachwa ako hapo.
Si hiyo pekee, si ya nani Njugush na Sele ilisha.
Mbona mnaamua ifikie hapo? Wewe as a man mwenye unafaa kuongoza familia yako ulete pamoja.
Tumezaa na watoto wawili alafu tunaachana. Unaenda wapi?
Wapi? Sasa unaenda
Uende uolewe tena uongeze wengine wawili. Uko na watoto wangapi?
Wanne.
Four.
Wanne. Na sasa ikifikia hapo una kurudi. Juu sasa unarudi wapi na watoto wanne?
Mtu atampata next sema Nadia Mukami.
I know.
Cha cha cha.
Cha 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 nizalie chua.
Mtu atashika Sele. Cha, cha, cha.
You want Wewe ndio una lose as a woman.
Two. Four children.
Imagine. It is so bad. Ndio maana nasema our men ndio wanatufail. Ukionyesha mwanamke, wewe ndio unafaa umlead kwenye unataka hii marriage yenu iende. Kwani sasa ukianza kukua, why is Nadia having to fight for the marriage? Kwa sababu kwenye anaongozwa sio kwenye yeye anataka. So huyu mtu, mi hapana, mi nasema ni men wanafanya hizi marriage zinaanguka. Nyinyi men leadini watu wenyu. Na mfollow example ya DJ Mo. DJ Mo alipatikana na makosa Mingi sana na hata na evidence.
mingi sana.
Lakini venye aliona marriage yake ndio hiyo inaenda, he chose to reform. Alikuja akapigania ndoa yake, akaendea bibi yake.
Usiniache wala.
Nakumbuka hadi size alikuwa ameandika hapo nini? Inaitwaje statement, akasema she's now single. Hey, DJ Mo siku ingine alisafisha rada. Akasema may it be known this is my only wife in a long post.
Nimuone mtu.
Na sina mwingine, eh.
Nikuone na yeye.
Wacha hata wewe side chick nilikudanganya jana ati ni wewe, hata mama ambo simpendi.
Unaandika hapo uko single, uko single nini wewe?
Alikuja akasema huyu ndi bibi na sina mtu mwingine mnaweza nihusisha naye. Na alafu kutoka hapo akaendea bibi yake akamfightia. Sasa wewe unaachwa tu, unaachwa hapo, wewe unakubali kuachwa na familia yako na hao watoto umeleta kwa dunia watakuwa wanakuona nusu nusu.
You are just smiling there sheepish.
You guys direct your marriage to the right place. Mi nasikia nimekasirika na hii story ya marriages kuvunjika because men wamekataa kulead the marriage to the right institution. Wewe nisikie. Oh. Nisikie una
Usikie nini?
Una lead marriage na huku. Irresponsible.
Si ikikataa imekataa.
Oh, so una looking forward to mahali.
No, kuna zingine pia ikikataa imekataa.
Na watoto? Do you think of kids?
Si tuta co-parent.
Ah, we wacha nini na hapana. Mnadecide watoto wanakuwa na maisha mbaya kwa nini?
Ya lea ya lea we ni chau. Ikikataa imekataa. Kwani tutaforce kitu? Utaforce biro, Utaforce biro ingie kwa shimo ya shindano.
Funny thing. Wacha hata Bairo, funny thing. Huyo mwenye wewe pia unaendea, pia ako na hitilafu zake.
Haina shida.
Mimi penyewe mwenye naendea, pia mimi huyo ako na hitilafu zake. So either mimi na wewe Mimi na wewe tuamue kukaa mimi na wewe na hitilafu tu zetu, juu hakuna mtu mzuri.
Unaweza kuta huyu mwingine ndio worse.
Kama ni all men cheat, mimi kama naendea huyu, huyu pia atani cheat after amenipea hao. Wewe utaki msana kichwa ngumu, pia huyu ako na kichwa ngumu. Ukienda pia unapata ako na kichwa ngumu, amekuzalia hao. Kwanza unakuwa na mabibi wawili. Kwanza nyi wanaume mnakuanga in a very bad place ya kumove on.
Imagine uko na baby mama wawili dramatic.
Sasa unaweza kuwa na familia mbili.
Hao wengine ndo unawapenda kuliko hao wengine. Hao wengine si watoto wako.
Unaona? Bas. Alafu unaona, so it's easier kusolve kuliko kuendea mtu mwingine. Juu sasa kuendea mtu mwingine inakuwa na madhogodhanio.
Wanaume. Piganieni marriage.
That's the hapo.
High five.
Hapo. Sasa kama unasema hivyo tuko pamoja. Haya, twende, twende, twende.
Kush Tracey came out and revealed that she previously bleached her skin as a way of seeking acceptance and validation. Tujipendeni my guys. Love our skin. Do you love your skin?
Yeah, I love.
Can you bleach for validation?
No, I can bleach for myself, not validation.
Yeye alikuwa na alibleach Akuwe na acceptance na validation.
Eh, juu hiyo time alikuwa, niliona hiyo story. So kuna hii pressure ilikuwa ya, oh, light skin ladies, hiyo time yake, hiyo time yenye alikuwa, sorry. Hiyo time alikuwa mwanamuziki aliyechipuka chui. So she had to bleach. Nani hata sikuwa na imagine alikuwa amebleach. Mimi kwanza ningia anakaa hivyo. Kumbe ndio niko na photos of before and after.
Manze, una bleach aje sasa? How?
But is there anything wrong with bleaching?
Eh, ona tu. Kwani mtu anaweza bleach alafu arudishe?
Eh, ukiacha kutumia si melanin. Unajua melanin inakuanga permanent. So ukitaka umaintain kwa mweupe, uendelee kupaka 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 kupaka.
Sasa hii yake ilikuwa kumeza ama kupaka?
Sijui ilikuwa gani.
Na ilikuwa imetoka vizuri.
Si unaona una admire hiyo ingine. Si unaona? So, mi Si shida kuadmire.
Si hivyo nasema alikuwa ametoka vizuri, but sasa shida ni hii. Sasa hata akibleach tutajua results na watoto.
Eh.
We will know your true color.
Yeah, mimi niko na cousin yangu anakwanga amebleach na ni mweusi kama mimi, lakini huwezi sema mimi hata ule ni mweupe ana hata huwezi utasema alizaliwa hivyo.
Ana zile gloves za huko.
Hana gloves, hana, ni mweupe, ni mweupe shingo, ni mweupe kila mahali, ni mweupe. Wewe utamwendea ukidhani ni light skin.
Mweupe kila mahali.
Na ni mweusi.
Unajua kuna mahali huwezi bleach.
Ni yeye ni mweupe, ni mweupe kabisa. Si anavaa bikini.
Kuna mahali huwezi bleach.
Wapi? Ushaona Vera? Aliendea kama hiyo. Alidu.
Hadi huku.
Eh.
Hadi akinyoa inakuwa brown.
Ni mweupe kila mahali.
Kwani inatolewa kama ngozi hivi?
Kwani wewe unangi Vera akiwa mweupe?
Ni mweupe.
Na ni nini? Na si ndio kubleach alibleach. So ukitaka kubleach na unataka ikue haina traces, unaendea una invest.
So kuna kubleach once ama ukisha bleach kuna vitu unaendelea kutumia?
Eh, lazima uendelee kumaintain. Eh, kuna hizo mafuta lazima uendelee kumaintain.
Kuna za kumeza.
Eh, kuna za kumeza, kuna za sindano.
Sasa you can imagine hiyo ya kumeza inafanya nini kwa mwili ndani?
Si Inaenda kwa melanin, inaenda kuzuia production of melanin.
Ina alter cells. Unadhani hizo cells zinakuwaga na stress aje?
Ni hapo kwa melanin. Hapa ndio melanin inatokea, inaenda inaziba sha. So skin yako inakosa skin color. So unakuwa mweupe.
Kwani kuwa mweupe ni kosa skin color?
Eh.
Kuwa mweupe.
Eh, una alter hii melanin, eh. Pigment.
Watu weupe wananga skin color.
Si melanin is the wako na hiyo melanin nyeupe. Wako na si melanin, wako na hiyo cells nyeupe. Yes. Melanin is the ndio inakuanga responsible for the skin color. Venye utakaa. Hiyo ndio ina determine utakuwa na rangi gani.
Sasa nijibleach nifurahishe watu.
So wewe kama yako inakufanya ina determine ukuwe mweusi, una inhibit. Wale wenye ina determine yao ikuwe weupe, sasa unaona hawa wa nini?
So nioe mzungu watoto. Sasa hizo melanin ya black na white inakujanga inakuwa brown.
Pamoja. Eh, inakuwa brown.
Ndio watoto wanakuwaga wa brown.
Wanaamua kukua brown. Hiyo melanin yao imefomiwa hapo, inaamua hawa watoto watakuwa brown.
Kwa hivyo mama yangu na baba yangu zilikubaliana tu uchukue tu mweusi.
Juu hakuna yenye inapinga ile. Juu hakuna ile inapinga ile ingine. But mimi nikiulizwa, wewe unaonanga shida ya kubleach?
Si ungoje ufike 50 ama 60.
What about?
Cells zimechoka, mwili unajua hiyo miaka vitu zinaanza tu kuchoka. Meno hata gums huchoka, unaanza kuangusha meno ukikula nyama. Acha hiyo siku itafika. Unaanza kuona tu ngozi tu yenyewe imeanza tu kujitoa tu. Melanin imechoka sasa hata zimeisha nguvu hiyo nini, mwili yako haina nguvu ya kuficha hiyo melanin.
So melanin ina win.
Unaona kwanza unaamka asubuhi unakuta hii mguu kutoka hapa kwa
Kisigino.
Inaitwaje? Ankle. Hadi hapo unadhani umevaa socks. Hiyo wiki ingine unaamka unakuta mguu yote ya right imerudi vile ilikuwa. Umevaa baika. Unaendelea hivyo tukipanda. Ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Na watu wanafanya BBL.
Watu wanafanya BBL.
Hiyo BBL alafu ufike miaka 70 utabebana nayo.
BBL kwanza hata nilistuka sana masha. Mimi I thought BBL ni mtu anayekuwa kama silicone. Unaona vile kwa boobs unaekangwa ki silicone. Kumbe BBL unaekwa mafuta.
Eh.
So basi haitaharibika juu kama inaekwa mafuta.
Juu hiyo mafuta haifai.
Mafuta yenyewe inaingia inaendana na mwili yako juu.
Sasa hii mafuta iko hapo juu mwili yako iko elastic enough inaweza handle. Ukifika miaka 70, si unataka shosho akikaa hivi ina hang. Sasa ile siku hii haga itakosa elasticity.
Mwathani Jehova Ngai, Mwathani Jehova Ngai.
Si itahang tu hivyo itakaa hivyo, but sioni ikifika that bad, kwani si kuna watu wazee na bado matako yao iko intact.
Hiyo ni natural. Hiyo ilikuja hapo. Hiyo ingine uli add.
Aliadd na inaweza stretch, hiyo skin yako inaweza stretch to that upward, venye haiwezi stretch.
Me I thought BBL ni unaekwa
Mimi nilikuwa jua unakatwa. Mbona watu wengine wanakuaga wamekatwa?
Wafuna wanawekwa silicone. I think wenye hawana fat za kutoa uwekwe, Unawekwa silicone.
Wanawekwa silicone. Cancer.
Hiyo ni cancer.
Hizo nini unawekwa kwa mwili?
Mimi nakwambia, wacha nikwambie sasa.
Sasa ukapata dosa ukuwe na kitu 200 million. Nini unaweza jifanyia kubwa?
Nikishazaa naeka boobs. Mimi siwezi kuwa na fallen soldiers na niko na pesa.
Unaweka boobs.
Nikiona tu zimefall. Sha. Hakimaliza. Nikiona tu zimefall naenda nafanya. Nikikuwa na pesa bora ikue tunaambia hizo cosmetic, bora make sure ziko ni safe.
Mara mwingine anaenda amekatwa lips, sijui imerudishwa hapa juu. Mwingine ako na hizi wrinkles za hapa ameenda imestretchiwa irudi hivi.
Ah, nadhani kuzeeka ni kitu inakaaje? Watu hata hawataki kuzeeka.
Lakini unajua nyinyi ndo mnakuwaga na hizo mashida sana.
Akiwa wanawake.
Mimi naweza kuwa hata na 60 na utasema niko 40. Ngozi iko tu hivi imestretch. Lakini nyinyi
Wa
mara ifike mahali ukishazaa ukisezeka matiti ipotee.
Inapotea inashika inashikana na mwili.
Shua inanika irudi ndani. Ukivaa bra unakaa kama umejifunga leso hapa hivi tight ama bandage.
Akimalisha.
Mbona by the way hupotea?
Sijui. Si unajua sasa ndio sasa unaona wanawake inabidi unajitamani venye ulikuwa kitambo. Sasa ukijitamani na kuna vile unaweza fanya urudi na uko na pesa, bora ikuwe safe. Mi hata watu wana bleaching sioni shida yao. Kama ujipendi venye uko, unajua vile ni kitu mbaya kutojipenda. Ukiamka unakasirika tu uko mweusi.
Ati sasa hizi vidole zinakaa.
Unakasirika tu.
Hii forehead.
Unajua na kuna watu wako na hizo pesa za kubleach. Kuna mtu sasa ata live na hiyo frustration forever juu hana pesa ya
Do you know kuna mtu anatamani kuwa mweusi?
Na kuna mtu vice versa anatamani kuwa mweusi.
Kuna mwenye anataka kunona.
Kuna mtu anataka kunona. Kuna mtu hata hiyo kunona inamfrustrate. Anaamka anajichukia. Anasema tu angekuwa hivi na pesa anaweza taka tu kujua vile atafanya aache kunona.
Gastric bypass.
Unaona na inasaidia. So work on things that, especially if you have the best things, the best way to work through it. Mtu kama Kush ndio bleach, ndio akiseek validation. Hiyo time ndio hiyo validation ilikuwa ina work. Unapata wewe ukikuwa mweusi, hiyo music video yako ama tu ina usikii vizuri, yeye sasa kulingana na yeye akiona. So inabidi ya bleach ndio akuwe validated. These are things people can change. Kuna mtu saa ile anaweza kuwa anataka validation na haizi change the situation. Yeah.
In short, tujipende.
Tujipende.
Appreciate yourself.
Jiforce kujipenda.
Love yourself. Unaweza kuwa hata uko na mapua mshimo moja ni kubwa kuliko ingine.
Jipende.
Kila mtu anakuwa na mtu wake. Kuna mtu ataona hivi
Hii mapua.
Homa hapa ashikwi.
Shatoka hapa. Jipende hata kama kuna mtu hata kupenda, we jipende. Ukiamka unapata uko uncomfortable in your skin color, how do you start loving yourself? How? Masha, how?
Sasa kama ujipendi na sasa unajua ili mtu akose kukupenda.
Unajichukia. Saa ingine Wacha hivyo, unajichukianga.
Why would you hate yourself?
Juu sasa saa ingine unaenda unaona wasichana weupe ndio wanakatiwa na the best men. Wewe ukatiwi, unakasirika. Unakasirika, wewe una attract tu mtu. Yaani unakasirika, so unapata kila saa uko na frustrations. Frustrations.
Ama una plan kupatana na mtu ukitokea hivi, anaangalia simu, anakuangalia.
Anatoroka.
Acha nikam.
Hata haezi taka tu mtu mweusi, haezi taka.
Nikam.
Like inakuwa very nini. So tusiforce watu kukua mtu kama uko kwa situation, kama unasikia na uko na pesa unaweza fanya. Just life is for the living. Go for it.
Yote ni vanity.
Yote ni vanity.
Oh, vanity.
Jipende, jipende. Love yourself that you will want kujieka poa. Jieke poa. If that is what is working for you. Yeah, love yourself. That is all self-love. But usifanye for validation, because when the validity is no more, sasa Yeah, wewe mwenyewe sasa unashangaa, why was I doing it?
Even you won't be valid. Hiyo yote ni kizungu tupu.
And why was I doing it? Unaona?
Yote ni kizungu tupu.
So guys, as we move on, Kenya faces condom shortage and it needs 400 million condoms that are needed. Kenya is facing a significant condom shortage.
With health officials estimating the country needs about 400 million condoms annually to meet demand. Annually. So per one year, Kenyans wanatumia 400 million condoms.
400 million.
Current supply remain far below the target, raising concerns over increased HIV infection, sexually transmitted infection, and unplanned pregnancies. Health experts warn that the crisis could undermine Kenyan progress in fighting HIV, especially among young people and vulnerable groups. Recent data also shows continued concern over new HIV infection nationwide. Hebu nataka kuona. The shortage has been linked to donor funding cuts, procurement delays, and ongoing supply chain challenges in affecting public health facilities across the country. Reports indicate that many clinics are experiencing low or depleted condom stock. So the shortage iko linked to donors, wale watu tudonatia condoms, wamecut hiyo funding. Wamesema they cannot fund us. So guys,
Ngoja. Wacha hata swali ya ngapi? 400 million condom. Unajua tuko wangapi hii Kenya?
annually to Meet the demand.
Kwani huku nje watu wana hey.
But unajua ni juu huwezi tumia hiyo condom mara mbili.
400 million. Moja moja 400 million.
Yes.
Kwani upande watu wanatumia ngapi?
Imagine. 400 million condoms annually to meet demand.
Hey.
It is very bad.
Kenyans mna nini sana jo. Hey.
It's a sexy country. Sexy.
400 million.
400 million. 400 million.
Kwa hivyo sahii kuna watu tu wanapata tu HIV. Sahii kuna mtu sahii anapewa HIV sahii.
And condom kwa hivyo inasaidianga. Hebu sikia ati wanaanza kusema haiko na nini. Mimi najua sikuangi sexually active sana sana.
Emotional damage.
So if you guys are there engaging sexually kiholela. But then sikuangi sexually. Ni nini?
Ukangi hivi una miss.
Mi sikuangi sexually active.
We.
But then sikuangi sexually active.
Ama ni vile unakaanga sana hadi ni kaa ukuwe immune kwa kitu.
I think so. Yeah.
Lakini ile siku utaanza.
Maybe nikianza nitakuwa active.
Ukuwe addict.
Nitakuwa hata I would love nikuwe addict. That's a good thing to be addicted to.
Kwani niko ingine?
Yes, so si kitu mbaya, but sasa watu wakuwe na sexual, inaitwaje, discipline. Juu sahii mnasikia kuna shortage of condoms. Mkuwe na sexual discipline.
Hata wewe itakuaffect shortage.
Aje? Me, I don't engage.
Hiyo siku. Ama utatumia hiyo.
Hiyo siku itakuwa imerudi.
Ama utatumia hiyo.
Kama nitakuwa kwa situation nafaa kutumia hiyo, unaona itani affect. But niko kwa situation sifai kutumia hiyo. Hadi niliona mahali kuna shortage ya family planning contraceptives.
Hey, Kenyans, hey. Mna complain bei ya mafuta alafu usiku mnaenda kumaliza makondo.
Hebu niambie vile watu watazalishana. And unwanted pregnancy, zile za early teenage pregnancy. Unajua condom husaidia? Na STIs, STIs si HIV tu, gonorrhea. Kisonono. Inaitwangwaje? Syphilis. Do you know ushaienda hii hosi inaitangwa Casino, inakwanga Pangara. Inakwanga pata au inatibingi STIs. Mimi nishaienda.
Casino.
Inaitwa Casino, ni ya gava. Ndio hapo ndo tutajua syphilis ni real, inatibingiza ugonjwa. So mimi nilikuwa nimeenda, si ati juu nilikuwa na syphilis.
Ile unaingia Unapanda ka stairs kwa kanjia hivi unaingia.
Hapa tu tao. Unaona hapa Kampala nini?
Oh, nimeisikia hiyo hosi.
Kampala Business Center. Hii hapa kuna na hiyo building kubwa. Hapo kuna na Kenya Uniform. Hiyo hosi iko somewhere na hapo.
Unaingia hivi kwa kanjia alafu mnaenda kukaa kwa kiti hivi mnapanga line.
Hiyo hosi.
Kulikuwa unaenda kufanya nini?
Huko sasa ndio hizo STIs, hizo magonjwa sugu zinatibiangwa. Director anacheka. Kwani unasikiza kwa makini? Kwani unataka kujua iko wapi? Eh, sikuoni vizuri.
Mlikuwa mnaenda huko kudu?
Nilikuwa nimeenda Mama Lucy, wakanirefer huko. Mimi sijui mbona walinirefer huko. Na sikuwa na sexually transmitted.
Guys, this is a safe space. Hatutaka kujudge.
Hapana, I don't know why walinirefer huko. Sijui walikuwa wanataka niende nionane na gynecologist. Juu niliendanga kama nimetumwa kwa gynecologist. Nilikuwa na issues za kiwanawake za gynecologist, but sio STI. Unajua mimi sikuangi sexually active. So ukiwa huko ndio unajuanga syphilis na gonorrhea ni nini. Juu ukiona patients wa syphilis na gonorrhea wako in pain. Kwanza wenye wana join sasa, patient wenye wanakuja sasa, hata haizi kutoa mguu.
Ni ukamas.
Sasa mwenye anaingia, unajua sasa siwezi ona wenye wako huko.
Ndio ifike hapo amekaa nayo aje sana.
Haezi hata kutoa mguu hivi atembee. Unaona atembee.
Njulu sinauma.
Yani atembee, yani ainue hii mguu hivi atembee. Haezi na unaona nini kani kujifanya, but haezi, ile uchungu anasikia. Ile uchungu anasikia, guys, abstain from sex.
Na akipona
Haezi rudia. Kwanza huyo msichana mwenye alimpea hiyo STI, sijui hata anaweza muona amfanyie nini akipona.
Akipona atakuwa anatembea na CD14 kwa mfuko.
Hapo unajua ni kunusurika. Ingekuwa worse. Kwanza hata venye nilienda huko, kitu ya kwanza nilifanyiwa, niliambiwa, nilitumiwa HIV test. Nilienda kwanza kupimwa HIV. Nikastuka. Nikashangaa mbona huyu ananituma HIV test. Nikaenda nikafanyiwa. But nikafikiria ama nimecontract HIV. Nikaanza tu kufikiria juu mbona ananituma kwa hiyo lab ya HIV. But nikaenda, nilikuwa confident na myself. Unajua kuna difference ya kutoka hapa ujipeleke ukapimwa ukimwi na kuenda ufike uende utumwe kwa wadi ya kupimwa.
Na uambiwe uende. Unashindwa kwani ameona nini?
Kwani ameona nini? Na ni after ameni examine, after ameniangalia hivi kigynecology.
Mbaba.
Si ni mbaba. Kwani gynecologist ni mbaba?
Alifanya he he.
What?
Si, ya hata hana haja na wewe. Hadi akaingiza hivi mkono.
Hukusikia.
Nasikia hiyo na mimi nastuka. Nashangaa hizi ni ugonjwa gani mimi natumwa huku kote. Mimi hata sikuwa na nini. So akaniangalia, so akaniambia enda HIV. So nikashangaa mbona ananituma HIV? Nikaenda. Ninajaribu kufikiria. Do you know hata kama record yako ni clean? Yaani unajua hujai engage. Unastuka tu. Mimi nilikuwa Ama kuna mtu alinidunga sindano.
Ama niliguza mtu.
Ama ni tulikiss. Ama unaanza kufikiria hadi unaanza kwa kiss ya 209 huko. Ama ni hiyo nimekuanga na hii ugonjwa. Hivyo. Ni mbaya guys. So nikapimwa, I was confident with the result. Nilikuwa najua 80%.
Alafu ukipimwa alafu ingizwe ambue, Amboi, unajua hii kitu ukipata unaweza kunywa dawa, unaweza fanya nini?
Labda wanione. It's not a death sentence.
Lakini hauna, nilikuwa nataka tu kukwambia, unaweza ongelesha mtu hapo nje.
Ni mbaya sana sana sana, kwa sababu we ilikuwa mbaya. So nika nini, so ndio nawaambia youth, abstain if you can abstain. Na kama mko kwa relationship, maintain one partner. It is a health reward. Ukiangalia ati mbona nikuwe faithful, ati mimi siwezi kuwa na dem moja, mbona nikuwe na dem moja? Kama kuna reward poa ya kukuwa faithful ni health. Your reward is health. Hakuna siku mtaulizana na partner wako nani ameleta infection huku, ni nani ameleta STI huku. You will always be safe. Mkiambiwa mwende mpime ukimwi, mko confident kwa sababu mnajua you are faithful to each other. Maintain one partner. Lakini youth ni akina nani? Wanataka leo akienda wametoa mdemu huko hivyo. Anataka na date Shiko Bobo leo, sijui nani kesho Karo as fun. Sasa hivi mnasikia kuna shortage of condom. Mtaona hiyo siku.
So alisema kuna immune inaitwaje? Vaccine ya HIV.
HIV. Yeah, walisema kunayo, but as much as kunayo, let's be careful. Let's be careful. Si poa uende unapata na uko na ugonjwa kama hizo. Hata kama kuna nini. So in our last topic, in our last story that will make to the socials, there's this place where Meru locals force a suspected avocado thief to eat all 51 avocados he was caught stealing.
Avocado unakula.
Zilikuwa mbichi. Na alikuwa anakula na ngozi.
Ushaiuma avocado mbichi? Ai, ai, ai. Hadi unafikiria hadi hiyo kitu unasikia mwili imetingika.
Unasikia hivi na kule 51. Na si ndio huyu, hata kuna video iko kwa hii simu akikula. Alikuwa anakula anajaribu kujitetea, si ndio huyu?
Kula.
Ni watu wamemndoa hizo avocado zote.
Alikula ngapi?
Sijui alimanage kula ngapi, but it was mbaya. Mkiambiwa
Avocado.
Na alikuwa anakula na ngozi hivi.
Wacha hivyo.
Kama apple.
Hata ukinunua avocado ukule ile side ni mbichi.
Ni mbichi, unasikia ngaje?
Sasa una imagine unakula avocado
Mbichi. Na yeye mbona alikuwa na steal 51? So watu wanasema oh,
before ufike ya tatu umetapika.
Hadi nasikia nini?
Hadi mtu anasikia dhidhi.
Nasikia kudhidhimoko. So huyu thief ungeona afanyiwe aje? Wewe mwenye una.
Ako sawa hivyo.
Ah, hiyo ilikuwa
Kuliko kumpiga kumuua.
Na yeye akitoka hapa atakuwa na health issues.
Unajua haiwezi muaffect. No, haiwezi muaffect.
Inaweza kuwa na health 51 avocados na ngozi.
Let me wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
Aha.
Nani alisema avocado mbichi inaumiza? Mbona ng'ombe ikikula?
Juu hiyo ni ng'ombe.
Haina, si ni kama ni mbaya, mbona wanyama wanakulanga kitu mbichi?
Juu digestive system ya ng'ombe imeumbwa hivyo. Wewe yako ijaumbwa kutake in hizo vitu.
Vitu gani na unatafuna?
Madaktari ndani ya nyumba. The effects of eating avocado zenye ni mbichi and in large amounts. Please tuambieni hapo kwa comment section.
Daktari ako pia Google.
Ah, Google basi. Guys, this thing is so bad. Hata ukienda kuamua kenye unataka kuiba, please amua iba ripe bananas kwa sababu inaweza kumania na umeiba bananas mbichi. Waru. Imagine umeiba waru alafu ushikwe ni ukule hizo waru. Like it is becoming very dangerous.
Hakuna, si nimekwambia ina shida.
Eating an unripe avocado is completely safe, but it will be firm, starchy, and mildly bitter because the fruit hasn't broken down in its natural starches into sugars. You may experience minor digestive discomfort or bloating if you eat a lot.
Bloating si ni ile kushibiwa.
And indigestion.
Eh, si bora unakunywa na maji.
Eh, ni mbaya. Maji gani hapo anakunywa na maji? Si unamuona? Hiyo video iko hapo, director weke. Hapo anakunywa na maji na ameangaliwa. So you guys, as you are stealing, kama hutaki kuacha mambo ya kuiba, unaweza jipata in trouble, especially with the thing you are stealing. Kama unaiba waru, eh? Imagine umeshikwa ukiiba cassavas. Eh?
Cassava unaweza kula, si inakulangwa.
Ikiwa mbichi?
Eh.
Cassava.
Eh, kitu Kitu inaweza boni waru, waru pia ni inaonjanga funny.
Cassava ni muhogo.
Kama kuta ukiiba sukuma.
Eh, ama uiba sukuma uambiwe uchiu.
Unajua spinach at least inaweza make sense. Spinach ni soft. Sukuma ama terere ile mrenda unatafuna hapo ni kabita herbs.
Bitter herbs. Hunting and gathering bitter herbs. Eh? Ni mbaya guys. So let's avoid stealing so that mi naona the best thing ni kuavoid stealing. Kuiba si kitu poa. It will always land you in trouble. Sijaiona mtu ameiba akaland in a place where they're supposed to be. It is always trouble. Mtu mwenye ameshikwa, that is. Yeah, so juu hata kama zingekuwa zimeiva ambiwa kule zote 51.
Ova unaweza kula.
Zote 51. Wewe unaona masha hizi avocado ziko hapa?
Ova unaweza kula kaa 10.
Ah, 10 na ni 51.
10 unaweza.
41 anapeleka wapi?
Deno 51 si inaweza kulika.
Ni mingi.
Ama ni juu naona hiyo ni soft soft sana.
Ni soft Lakini ni mingi. Kama hata ukikula mbili kwa chakula, hata moja ama hata nusu.
Si unajua kuna chakula.
Utaki more. So, can imagine the thief
Wangeshikana watu 30 wamkatie, wambondee, wamwekee hapo.
Wanabondewa, kwani hapo wako five star?
Wambondee.
Hiyo si five star hotel, si aliiba.
Unakula hapo unazinyonya tu.
So guys, let's avoid stealing. Kwa sababu ukiiba kitakuumania na utashindwa venye utafanya uko kwa hiyo situation. So let's avoid stealing. Kwani mimi ndo nakula avocado? Acha kuniangalia hivyo. Yeah, let's avoid stealing because stealing will always land you in things like this And troubles like this.
Ni bado na imagine hiyo taste ameuma hai. Hai ya pili.
Yeah, and on that note, with all due respect, do you feel betrayed?
By who?
By the matatu operations?
Eh,
Because after
watu wanasema walihongwa.
Sahii maandamano hakuna as we are doing this video, kwa sababu the matatu operators, their leader walisikizana na government, wamepeana one week so that they can talk about the negotiations na waone hiyo mafuta inaweza retail at how much. And people are feeling betrayed, wanasema, "Oh, huyu mkubwa wa matatu alipewa pesa ni nini ndio wache transport," because people are feeling like they were saying hawarudi kazi until mafuta ishuke.
What if alipewa?
And after this one week, si ndio tutajua? Juu it's either juu strike ilikuwa ya mafuta ishuke.
Unajua inaweza kuwa, unajua Kenya hata hiyo one week inaweza isha kama watu wamenyamaza tu.
Wacha tutaona, because sasa ni swala lenye litafuatiliwa. So in the meantime, the transport is back to the normal, no maandamanos. And tell us how the hike in petrol is affecting you in your areas of penye uko na kuaffect aje, na why and how do you feel inafaa kuwa handled moving forward. And sadly, or on a good note, we've come to the end of our show. And of course, remember we premiere every Saturday at 3 p.m. on YouTube, Bobo Actress Media. I cannot wait to host you again next week. And of course, we've brought you a roundup of news that happened during the week. Yeah, tunazicompile, tunawaletea kwa meza yenyu. I've been your host, Milka Wambui, aka Bobo Actress. Na kama uja subscribe, hebu subscribe. Na kama umefika mpaka hapa ukiwatch na uja subscribe, subscribe, because this is the home of good vibes and entertainment.
Eish. So guys, thank you for watching. See you next time. Kuja na mtu mpya. Wewe mtu mpya, kuja na mtu mwingine mpya.
Na kama umekuwa na sisi toka mwanzo hadi kilele, twashukuru sana sana kwa kutupa macho na masikio yako. Hatuchukui hiyo for granted. Twakushukuru sana. Asante, tupatane wiki ijayo. Saa hiyo, clock it. Saa hiyo. Saa hiyo, si ni clock it.
Masaa.
Saa hiyo.